We can only hope that governments will use the information they have to prepare for what is yet to come. Now, Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy Ali Hassan Joho has sent a stern warning to government officials working at the Kenya Maritime Authority over laxity in their workplaces. This follows failure by the officials to follow up on the arrest of three Kenyan fishermen in Madagascar. Joho was speaking at Kipini Mangrove Swamp in Tana River County when he presided over the mangrove seedlings planting and nurturing exercise. The three fishermen arrested in Madagascar have so far been released and waiting for their return to the country anytime.
Niliambiwa kuna vijana ambaye walishikwa Madagascar. Na nimesikitika kwamba nimesikia hao vijana wanatoka hapa. Sivyo? Mmoja anaitwa Karisa Mohamed na Mbarak. Nimekutana na mzee hapa. Na mimi nimeambia hawa wafanyikazi wa serikali, especially hawa watu ya maritime, waache kulegea kwa kazi. Wajue hii wizara iko na waziri. Na wao ndio walikuwa wafaa waniambie mimi mapema kuna Wakenya ambaye wameshikwa. Sio mimi kusoma kwa gazeti. Mimi sifai kusoma kwa gazeti. Nafurahi kusema ndugu gavana na yule kakaangu mzee wangu, hawa vijana sasa tuwapangia mpango wa kurudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kesho kesho kutwa watafika hapa.
Now, the government has been urged to improve the learning of Kiswahili subjects in schools.